Serikali za kaunti zimepata afueni ya muda baada ya waziri wa fedha Ukur Yatani kutangaza kwamba imezipa serikali hizo shilingi bilioni 43.5. Waziri wa fedha Ukur Yatani amesema itakamilisha salio la fedha za Mei na Juni katika siku zijazo, huku akisisitiza kwamba magavana wanapaswa kutumia fedha hizo kulipa madeni. Yatani, ambaye alikuwa amefika mbele ya kamati ya Seneti kuhusu hazina wiki jana, alikariri kwamba serikali za kaunti zina malimbikizi ya madeni ya takriban shilingi bilioni 90. Katika taarifa kwa vyombo vya habari, waziri wa fedha amesema kuwa serikali itaangazia kwa kina kulipwa kwa madeni na serikali za kaunti kwa wafanyabiashara binafsi ili kufanikisha kuwa uchumi umeimarishwa kama sehemu ya mpango ya ufufuzi wa uchumi nchini. Hayo yanajiri huku magavana wakisisitiza kwamba hawajapata chochote kutoka kwa wizara ya fedha.
Inaonekana kuna mchezo wa pata potea. Na mimi ningependa kusema kwa niaba ya ndugu zangu magavana wengine, maisha ni magumu, hospitali zetu hazina madawa. Sasa tumewaambia watu wanaokuja hospitali waanze kununua sindano, waanze kununua gloves, vitu ambazo tunapaswa kuwapa wananchi huduma bila hao kuambiwa wanunue.
Services have suffered. We've not been able to pay contractors. We've not been able to pay salaries for workers.
Wakizungumza mjini Mombasa, magavana hao wanatishia kusitisha shughuli muhimu katika kaunti.
Inamaanisha kwamba nitapunguza huduma ya afya, nitapunguza huduma zingine ambazo wananchi wanapata, tuwaambia kaeni nyumbani, kwa sababu hatuwezi kuwahudumia bila madawa, hatuwezi kuwahudumia bila watu ambao wanaweza kuwatibu, kwa sababu madaktari wengine wanaofanya kazi kwa locum wa kaunti yangu hatujalipa miezi 7.
We will discontinue service delivery because we have no option. When there is no money, there is nothing that we can do.
Wiki jana baraza la magavana lilitishia kusitisha shughuli katika kaunti zote 47, wizara ya fedha isipowapa fedha bilioni 100.2 kufikia kesho. Wizara ya fedha imetangaza kwamba fedha ambazo zinadaiwa na wafanyabiashara wakiwemo wahandisi na wizara tofauti nchini ni takriban shilingi bilioni 307 kufikia Mechi.
Waziri Visek, dakika moja hapa.
Angela Cheror, K24, Samoja.